La kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Watanzania wote pamoja na wageni wetu timu ya taifa ya Somalia kwa ushiriki wao katika jambo la kihistoria ambalo tulilifanya Jumamosi iliyopita tarehe 12 pale Chamazi Complex. Alhamdulillah, jambo lile lilifanikiwa sana kwa kadri malengo yetu tulivyoyataka. Lilipata support kubwa kutoka kwenu wanahabari, lilipata support kubwa ya serikali, lilipata support kubwa ya federation kwa maana ya TFF na wizara, lakini kubwa lilipata support ya wananchi kwa maana ya wanayanga. Haijawahi kutokea. Sisi wengine tuna DNA na football. Kwa hiyo tukisema haijawahi kutokea tunamaanisha katika historia ya mpira wa nchi hii halijawahi kufanyika jambo linalofanana na lile. Na ile shughuli nzima ilikuwa ni shughuli maalum. Wazazi wa Ali Kimara nao wanawashukuru sana Watanzania wote kwa support ya foundation ya mtoto wao. Yule mtoto Ali juzi mama yake aliniambia kama furaha inaongeza umri wa mwanadamu, basi leo Ali ameongeza miaka mingi ya kuishi. Anasema ni mara chache kumuona akiwa katika kilele cha furaha katika hali aliyokuwa nayo juzi. Kila kitu kwake, body language yake unamuona alikuwa na furaha kiasi gani, kwa kuwaona wachezaji ambao alikuwa anaota kukutana nao, kwa kuangalia mechi ya klabu ambayo alikuwa anaifikiria katika ndoto na anaiona katika TV tu. Heshima tuliyompa ni kwa niaba ya watoto wote wenye maradhi, ni kwa niaba ya watu wote wenye changamoto mbalimbali. Tumemtumia Ali Kimara kama kielelezo cha kuona Yanga inajali vipi changamoto za watoto na Watanzania wenzi wao. Hapa shukran za dhati kabisa kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Yanga, kwa niaba ya management ya Yanga, kwa niaba ya GSM Foundation, kwa niaba ya wanachama na washabiki, ziende kwa amir wa nchi hii, kiongozi mkuu wa taifa hili, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tendo alolifanya la kupiga simu moja kwa moja kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na washabiki wa mpira ni tendo kubwa mno, ni heshima kwa club hii. Historia iliandikwa juzi. Kwa mara ya kwanza rais wa nchi anapiga simu kuongea na washabiki katika jambo kama lile linalohusisha mtoto mwenye maradhi maalum au magonjwa adimu tuseme. Mtoto yule alisikia sauti ya rais pale, unadhani alifarijika kiasi gani? Sisi tuliokuwepo uwanjani tulifarijika kiasi gani? Na Watanzania waliokuwa wanaangalia kupitia Azam. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunasema hatuna la kusema zaidi ya kusema tunasema asante tu kwake na kwa serikali yake ya awamu ya 6 anayoiongoza. Mechi ile ilitimiza malengo ya kukusanya fedha kwa ajili ya mfuko wa Ali Kimara, takriban shilingi milioni 41 so far zinaingia kwenye mfuko wa Ali Kimara Foundation, zikiwemo 40% za mapato ya mchezo ule, ambazo ukiondoa gharama za mchezo zimefika milioni 5. Hizo ni gharama, hizo ni 40% ya mapato. Hapo ondoa expenses za mechi kama mnavyofahamu taratibu zilivyo. Na hapa pia tuwashukuru wenzetu wa NCAD, bodi ya ligi na wote TFF waliofanikisha kuweza kupatikana kwa mapato yale, na kipekee watu wa Azam Complex, management ya Azam FC na Azam Complex wamekuwa waungwana sana. Azam wakati fulani unajiuliza waliletwa kwa ajili ya nini? Waliletwa kwa ajili ya kusaidiana na Watanzania wenzao kupeleka mambo mbele. Kwa sisi watu wa football, Azam wana nafasi ya kipekee kabisa. Wangeweza kudai gharama za uwanja, wanatumia taa pale, lakini kiungwana kabisa Azam FC na Azam Complex kwa maana SSB waliondoa hizo gharama za mchezo, za uwanja. Tupelekeeni salamu zetu za shukrani kwa mchango wao mkubwa kwa ajili ya mpira, lakini kwa ajili ya taasisi hii. Kwa hiyo imepatikana pale 5 million ya 40% tulioipeleka kwa ajili ya Kimara Foundation. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mnajua alichanga milioni 15, lakini GSM Foundation wametoa milioni 10. Pia kuna waheshimiwa wabunge wawili nao walipiga simu pale, Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kaka yetu Msukuma, mbunge wa Geita nadhani vijijini, naye ametoa shilingi milioni 2 kama Mheshimiwa Mavunde. RC wa Dar es Salaam kaka yetu Amos Makalla naye amechanga shilingi milioni 2. Director General wa CRDB ndugu yetu Majid Sekela naye amechanga milioni 2. Lakini pia mbunge wa zamani wa jimbo la Temeke kaka yetu Abasi Mtemvu naye ametoa, kwa maana Mtemvu Foundation wamechanga milioni 1, na bado tunaendelea kupokea michango hii ambayo itapita direct kwenye foundation.
Zanzibar Insurance. Zanzibar Insurance.
Na Zanzibar Insurance ananikumbusha hapa Bumbuli, nao wametoa shilingi milioni 2 kupitia kwa mkurugenzi mkuu ndugu yetu Arafat Haji ambaye ni excom member wa Young Africans. Pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa makamu wa rais, our brother, our leader ndugu yetu Hemed Suleiman Abdullah, nao walinunua tiketi 200 za VIP kwa ajili ya kitakachopatikana kiende kwenye foundation. Kwa hiyo mpaka sasa tuna hesabu ya shilingi milioni 41. Na kama alivyosema mama wa Ali, hizi haziendi kumsaidia Ali direct, hasa zinakwenda katika kufanya tafiti ya aina ya maradhi yale. Na kwa kumalizia, nitoe wito sasa kwa clubs nyingine ziendelee kuchangia jamii yetu, ziendelee kushirikiana na serikali katika kutatua matatizo na challenges za watu. Mpira hauishii kwenye kucheza tu na kushangilia ushindi. Club kubwa kama hii ya Yanga ni club ya watu, ina fans mamilioni kwa mamilioni ya mashabiki. Hawa fans wetu wana changamoto.